Onyesha hiyo kwa vitendo.
Kabisa. Tumewashuhudia wachezaji kama Kylian Mbappe, kina Lionel Messi, tumewashuhudia kina Bruno Fernandes, kina Erling Haaland, Bruno Guimaraes, unakumbuka sakata lake la Sandro Tonali alivyoonekana kwamba amebashiri na akafungiwa. Baada ya pale alienda kwenye page zake ambazo zinafuatiliwa na watu wengi akaomba radhi. Bruno as a captain pia ni mchezaji pia wa Manchester United. Manchester akifanya vibaya, naenda kwenye kurasa zake utashuhudia kuna misamaha ambayo anaiomba kuenda kwa mashabiki ambao wanaenda kila siku viwanjani kwa support. Wachezaji wakubwa na hiyo tabia ya kukubali makosa.
Okay.
Na ukitaka kuwa mkubwa lazima ukubali kukiri makosa. Yaani unakubali kosa lako alafu unaomba pia watu waendelee kukusupport. Anachokifanya Che Malone hata baada ya lile tukio ambalo Bravo alipata goli, nenda katazame reaction ya Che Malone. Ni kama alipiga chini mikono yake kwa kukasirishwa na yeye mwenyewe alichokifanya. Kwa sababu inaweza kuwa labda anapambana kutolirudia lile kosa ambalo limekuwa dhaifu kwa upande wake la kurudisha mpira kwa golikipa. Lakini anarudia tena akiamini kwamba ile pasi alikuwa anaipiga kwa usahihi kwenda kwa golikipa, alafu kwa bahati mbaya haikufika, alafu unaenda kuigharimu timu kwa kufungwa bao wakiwa mkiwa ugenini. Baada ya lile tu goli, mtazame Che Malone alipiga sana chini kwa kujilaumu kwa kosa ambalo amelifanya. Lakini baada ya hapo hakukuona, mimi sikuona kosa lingine lolote la Che Malone, na alikuwa na performance bora sana katika mchezo dhidi ya Bravos. Sina shida na Che Malone, Che Fondoh Malone sina shida naye, ukiondoa lile kosa au yale makosa ambayo amekuwa akirudia kwa upande wake, sina shida naye. Ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana, na ni tumebarikiwa pia kwa upande wa ligi yetu kuwa na mchezaji mwenye daraja kama la Che Malone katika eneo la ulinzi, mchezaji ambaye anaweza kutengeneza pacha na mlinzi yoyote. Amecheza na Enoch Inonga, amecheza na Abdulrazak Hamza, hauoni utofauti. Yaani yeye ana perform katika kiwango kile kile. Akicheza namba 5, kwa maana akiwa yeye ndo yani anakabidhiwa mikoba, yani wewe namba 4 nenda, afu mimi namba 5 ndasaisha, hauoni shida. Akicheza namba 4 kwamba yeye ndo anatumwa, hauoni shida. Kwa mazingira ya Che Malone kucheza katika eneo lake katika ubora mkubwa, sioni shida nyingine yote zaidi ya makosa ambayo yameonekana ya kurudisha mpira kwa golikipa. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nimesifu ni professionalism ambayo ameweza kuionyesha baada ya makosa ambayo ameyafanya, na amekubali kuwajibishwa. Yaani umeomba msamaha lakini ni upo tayari kuwajibishwa. Hii za mwalimu asikuanzishe katika mchezo, kwa mashabiki wasije wakauliza. Inaweza kuwa ni eneo ambalo Fadlu Davids anaenda kumwajibisha nani? Che Malone. Au mwalimu kuwa mkali kwa upande wa mchezaji anapofanya hayo makosa tena. Inaweza kuwa sasa hivi katika akili yake anajaribu kuifanyisha mazoezi kutolirudia lile kosa, kwa sababu akilirudia lile kosa ule msamaha wake utakuwa hauna maana yoyote. Maana ya msamaha ni kutorudia lile kosa ambalo umelifanya.
Okay.
Sasa kama unalirudia lile kosa ambalo umelifanya, maana yake msamaha wako ulikuwa hauna maana yoyote, ni bora ungefanya nini? Ungekaa tu kimya. Kwa hiyo sasa hivi katika akili ya Che Malone anajaribu kuzoesha akili yake kwamba hili kosa la kurudisha mpira kwa golikipa nisije nikalirudia tena, kwa sababu ni sitokuja tena mbele za watu kuomba msamaha, itaonekana huu ndio udhaifu wangu, wala si makosa binafsi ambayo au makosa binadamu ambayo unayafanya.